We better not play in the final, but we play KCB. Haya ni maneno yalisemwa na Ibrahim Ayo pale Lions Den after wamepiga KCB 31-8 kwenye semifinals za Kenya Cup. KCB made me a better coach after losing many times to them. Na haya ni maneno yalisemwa na Gibson Weru, head coach wa Menengai Oilers, after kupiga KCB 31-8 at the Lions Den kwenye semifinals za Kenya Cup. Wakaseal fate ya KCB, wataend up third place na Oilers wakaproceed kwenda finali za Kenya Cup. Sasa KCB na Oilers watakutana kwenye Floodies Day 1. Karibuni sana kwenye Rugby Naree. Subscribe kwa channel kama huja subscribe. Niambie comments zako hapa hivi kwa comment section as we proceed, na pia like hii video. Floodies ina go down this weekend pale Impala Grounds, na Floodies is one of my favorite tournaments juu napenda 15th kitu ya kwanza, na hakuna kitu better than multiple 15th games in one place in the same day, back to back to back. Kutakuwa na game 6 za 15th hapo Impala Grounds na 2 zitakuwa ile side ingine RFUA Grounds za Varsities. Varsities ndio zitaanzia the first two matches hapo Impala Grounds, then Main Cup itafuata. Na nataka tuanze na kuangalia hizi game za Main Cup, alafu tuangalie game za Varsities. Main Cup game ya kwanza itakuwa Kenya Harlequins versus Black Blood. Kama ni last year ama kama ni pre the Exodus, pre Kenya Harlequins, pre Exodus, ningeenda na Queens. But post Exodus, Queens wako na a very very weak, very questionable squad. Queens walisema ati wana restructure squad wakuwe na a more leaner, more competitive squad. Sielewi vile kurelease your top players. I don't understand vile itawa make mkuwe a stronger competitive team. Basically walikuwa na concede defeat, the fact that na mimi sina issue na Queens kubadilisha their financial, look out for their financial future. My issue ilikuwa mbona make promises kama time ikifika mtarudi, then you change your minds, mseme oh hapana, by the way ni hivi na ni hivi, you take it or you leave it. Na believe the reason players waliopt kuondokea ni juu walifeel disrespected. Otherwise kama Queens wangekuwa transparent, waambie players ukweli vile vitu ziko, waambie finances ziko na shida na tunataka kubadilisha hapa na hapa ikuwe hivi. I believe most players wangereason na Queens na wange come to a more fair agreement. But sasa Queens it seems waliamua kukua, yani kutumia nguvu. It wasn't fair for the players and you can see imewa affect. Na hii game ya Queens versus Blad, ndapatia Blad cause Blad wako na very strong backline pale hivyo centers, ukiwa na Arcadius, uko na strong pack pale forwards, na pia wako na nataka kuona hii team ya Black Blood juu most of their players sijawaona, sijui wamekuwa wapi, wamekuwa MIA juu ukiangalia 7th season yao imekuwa the worst I've ever seen. Imekuwa like walikuwa wanachezesha majority players walikuwa ESS, then a select few Kenya Cup players. So pia nataka kuona hii team ya Blad, but still bila hata kuiona I think itakuwa stronger than Queens. Kina Obat, all those guys wakirudi, a very solid squad. I mean, kumbuka Blad walipiga KCB last year, so Blad for that one. Nondies versus Strathmore. Now Nondies sijacheki squad yao, but nilicheki online. Kuna page ilipost ikasema Amon Wamalwa ana transfer kuenda to a Ngong Road team. Now Ngong Road kuna team tatu. Tuondoe Queens juu wametoka Queens and more players wametoka Queens. Tunabaki na Impala na Nondies. Wanaweza kuwa walienda Impala, but I think highest probability walienda Nondies. Na nataka kujua all these players kina Amon, Remke, Mokua, Bilabo, Lucky Dewald walienda team gani? Na gojewa announce, cause ukiangalia team zingine kina KCB wakisign player wana announce. Tuliona Wangila sha announce yeye alienda Pirates. So nagojea kuona these players walitransfer team gani. Na hiyo post yenye ilikuwa inasema Amon amejoin team ya Ngong Road, I feel like alienda Nondies. Sasa these players wameenda kutoka kusema ati "When we take the rugby park", sasa wanasema wanaenda kusema ati "We are the Nondies family." Itakuwa interesting sana kuona Amon akiimba anthem ya Nondies wakiwa na kina Lucky, in case wameenda Nondies, of which niko na strong feeling wameenda huko. Nangoja wa announce na nangojea kuona hii squad ya Nondies cause and I hope wata announce mapema, wasikojee saa 8 za usiku Friday minutes to kick off ndio wana announce squad. Mwannounce mapema juu kama hawa players wameenda Nondies, hii game ndapatia Nondies in advance. But nikiangalia kama nikiassume Nondies wataleta the same squad walikuwa nayo last year na Strathmore number 2 wa National Sevens Circuit, winning two stages, Prince Luna Embu. I mean, wameimprove very much na I believe wata build on that momentum. As much as naweza sema forward pack yao ndio haitakuwa at par na Nondies, I think forward wa Nondies wako na more experience, wamekuwa pamoja for long, so itakuwa wako na that advantage. Na ku game plan for 80 minutes si the same na 14 minutes. Unaweza game plan for 14 ushinde game ya sevens, but 80 it's different. Forwards are very crucial juu wao ndio hu protect ball, wao ndio hu work hapo hivyo kwa gain line, hao ndio hu create mismatch. So itakuwa tough task for Strathmore ku keep up na forwards wa Nondies. Obviously tunajua backline yao very strong, especially saizi now that hakuna international tournaments kama HSBC. Backline noma, but hiyo game Nondies, I think Nondies watapull off hiyo game. Impala watacheza na Mwamba, na ukiangalia game yenye walicheza last year Kenya Cup regular season, Impala walishinda last minute. Na ukiangalia pia their overall numbers zilikuwa the same. Impala walishinda 3 games, Mwamba wakashinda 3 games. Overall alikuwa na 16 points each. Sasa difference ilikuwa ni points difference. Mwamba walipigwa madude mingi na hiyo ndio ilifanya wakakuwa relegated, Impala wakasurvive. Hadi ukiangalia National 7 Circuit hii yenye imeisha, bado walikuwa next to each other. Mwamba walikuwa number 9 na Impala number 10. So but still, despite the fact that Mwamba wako championship, strength zao ni similar. In fact naweza sema tukiangalia sevens, Mwamba wameimprove. So kwa hiyo game ndapatia Impala cause wako home, just cause wako na hiyo home advantage, wako na familiarity ya ground yao, na pia hiyo pressure ya kuperform at home, naweza sema they have a small edge over Mwamba. Now the big game, Oilers versus KCB. Oilers ndio the defending champions wa Floodies. KCB last year after wamepigwa na Blad ikawa knockout from contention ya main cup. So naweza sema Oilers, naweza confirm walisign one player, Collins Kabayo, juu Collins alikuwa Pirates akaenda saizi namuona ako na Oilers, na Oilers tumeona wamecheza game moja ya pre-season na walitravel kwenda Uganda, that's very far. So na usually Oilers hawanaga issues na kutravel, huwa iwa affect a lot, so I believe haitakuwa big issue kwa hii game, na already wako na one game in the system, so washa exercise their squad na formation yao in a real game, not a practice game. On the other hand, KCB tuliona walisign a lot of players, walisign Oro, Zola, walisign John Aswani, hao wote walitoka nini? Walitoka Strathmore. So ndio maana Strathmore nasema watakuwa weak kidogo. Na pia walisign other players, tuliona ile transfer window, a few players pia waliwaongezea kwa squad, na pia their strongest squad, their main squad, kina Onyala, Asati, it's been a few weeks from 7 circuit, kwa hivyo wamerest, wanaweza cheza 15s. Na I believe hii ndio our best chance, maybe even our only chance ya kuona KCB wakiwa full strength squad na Oilers the same, cause ukiangalia dates za regular season za KCB versus Oilers ziko Feb, na playoffs pia ziko March, finals April, zina coincide na HSBC Sevens 2 zitachezwa around the same time. Kwa hivyo kuna a big chance our players wa sevens, na tunajua KCB wana provide 5 players, at least 5 players kwa national team. Oilers wako na wawili, so hazitakuwa full strength, na hiyo si excuse ati KCB hawatakuwa full strength. Hiyo ni hali ya game, but hizo ni later, tutaongelea hizo playoffs na nini zikifika, but for now hii game watakuwa full strength. KCB watakuwa na kila mtu, Oilers watakuwa na kila mtu, so this is the game. Kama unataka kuwatch game yoyote ni hii. Na from what we saw, tukienda from 7 circuit, KCB tunaweza sema wameimprove, na before 7 circuit ianze hatukuona pre-season yao ya sevens, hawakuenda Kampala sevens, hawakucheza rough and tough, but still waliperform. Walishinda 4 stages na wakashinda overall. They made all the finals. So in case you need evidence that KCB wako kwa grind, wanajituma, ndio hiyo. Na pia wamebadilisha coach from Oliver Mangeni, saizi ni Dennis Mwanja. Dennis Mwanja alikuwa part of the coaching, but haikuwa vision yake before, but now akiwa head coach, this is his vision. Yeye ndio anapanga hii team, yeye ndio ana make the final decision, so there is a change hapo hivyo. Oilers pia they had a good 7th season, walikuwa number 3, wali make one final na wakachukua third place mbili, so pia wao walituprovia they have a good working system. So this is a very interesting game, na ukiconsider KCB walipigwa 31-8 at home, ilikuwa mbaya. They must bounce back, hii lazima washinde, na I think hiyo pressure ya the fact that KCB wana need ku come back, I think itawapatia the edge ya kupiga Oilers. Lazima wajiprove. Losing at home to Oilers and the fact that Oilers walifanya KCB wasiende finali, I think KCB they have even an extra motivation ya kupiga Oilers, na believe this time around tutakuwa na a new champion wa Floodies, cause Oilers wakipigwa na KCB, we must have a new champion, and hii game I'm giving it to KCB. Tuangalie varsities sasa. Varsities game ya kwanza itakuwa KCA versus Zetech, itakuwa pale RFUA. Zetech waliperform fiti time ya championship na walikuwa kwa playoffs, wali make the top 6. KCA hawako championship, so hapo Hawana argument ya vile watapiga team iko way above even their league in the literal sense, wako above their league. So hiyo ndaenda na Zetech. Na Zetech pia tumeona 7 season yao imekuwa fit, wame bounce a lot, wamekuwa main cup, wanashuka wanaenda division 2, division 1. So they had a very strong 7th season. JKUAT versus Swara ndio itakuwa the second game, itakuwa pia itakuwa RFUA. JKUAT watakuwa wako pia wako championship na wali make the playoffs the championship. Swara ni team tu ya Impala, wako nationwide, so there is no way unaweza ni convince wako na enough firepower ama enough quality of players wa kupiga JKUAT. Na JKUAT pia they are the varsity sevens champions ile yenye ilihostiwa pale KCB. So JKUAT wako na a lot of things in their favor, good players. Hiyo napatia JKUAT wachukue hiyo. Mean Machine watacheza versus Daystar Falcons. Mean Machine walikuwa na very lukewarm season pale championship. Walishinda game tatu na wakasurvive championship for another season. Na nimeona wamekuwa wakibuild up on their squad, wakitrain, wakifanya more tournaments, which I feel that wana work ku rebuild their team, cause kama ujui, Mean Machine ni Kenya Cup champions, double Kenya Cup champions, but ni kitambo huko in the 1970s, so it's not a recent thing. So kama wataka claim Kenya Cup championship wanaweza kuwa na point kama ni recent, but right now wako nowhere close kukuwa a Kenya Cup contender. Na wamekuwaga Kenya Cup, wamekuwa Kenya Cup side for a long time, na tunataka kuona wakirudi na wanacheza na team iko Kenya Cup. Daystar Falcons ndio champions, defending champions wa championship. I mean, ukikuwa defending champion hauta defend, hakunanga defending. Wewe unakuwaga promoted, unaenda Kenya Cup. Sasa championship unaiwacha huko, watafute a new champion. Daystar ndio walishinda championship na wako na udongo pale kwa squad. Tumewaona wamecheza finali za Seven Circuit, wamecheza a few, nimeona ground yao pia pale hivyo kunaitwaje huko hivyo ground yao wamewekewa floodlights, so wanaweza train hadi usiku, hadi wanaweza cheza game usiku. Athi River, nilikuwa natafuta jina Athi River, wanaweza train usiku, so unaweza ona the heads, the bosses huko hivyo wa varsity wa Daystar wameamua kuinvest na kupatia Daystar the support they need ya kuperform kwa season. Na pia ukiangalia kwa page yao ya Daystar huwa wana live stream hizi games za Daystar, na those are some of my favorite games kuwatch juu huwa wana mic hadi ref, like live stream yenyewe iko na different camera angles, so huwa inabamba mbaya. So unaweza ona Daystar they are committed kusupport Falcons, so I believe Falcons watatesa Kenya Cup na hii game nawapatia wapige Mean Machine. Stallions watacheza versus USIU. USIU ni timu ingine ili struggle championship, they won a few games na wamekuwa a top contender, but their last season ya championship ilikuwa chini, terrible. Na Stallions wako nationwide still. I don't think as much as walikuwa na 7 season mzuri, wamekuwa wakicheza main cup, that is division 1 ya 7th, wanashuka huko division 2, but 15th I think USIU wako na more depth na wako na more experienced players wa kucheza at a high level. So na pia infrastructure, ujue Stallions is a community club na USIU is a private university, so it's different pale hivo. Na Stallions I think wanajituma, but kwa hii game naweza sema USIU Watatake hiyo game, na hizi game mbili zitakuwa Impala, zitakuwa openers. Machine na Daystar na hiyo ya Stallions USIU zitakuwa hapo Impala. So hizo ndio predictions zangu for today. Nilikuwa nataka tuangalie tu Floodies. For other stories tutaangalia in the next episode, which might be dropping sometime this week. Tell me your comments hapo hivyo kwa comment section. Like the video, subscribe kama huja subscribe, and then tutachekiana in the next one. Have a good day.